Mgeni rasmi, takriban vyuo 16 kutoka Unguja na Pemba vilishiriki na jumla ya wanafunzi 50, wanaume wakiwa 26 na wanawake 24 walishiriki katika insha hii. Na kwa heshima naomba nivitaje vyuo hivyo na idadi ya insha ambazo zimewasilishwa kwa kila chuo husika. Chuo cha kwanza ni Zanzibar Muslim College, tulipokea 4. Imperial College of Health and Applied Science 4. Chuo cha Taifa Suza Tunguu 4. Skuli ya Biashara Chwaka 3. Skuli ya Afya na Sayansi na Tiba Mbweni. Mwalimu Nyerere Memorial Academy Unguja 5. Taasisi ya Sayansi ya Bahari yani IMS 3. Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIS 6. Skuli ya Afya Zanzibar 1. Zanzibar University yani ZU 3. Chuo cha Sheria 1. Mwalimu Nyerere Memorial Academy Pemba 1. Chuo cha Taifa Suza Pemba 2. Skuli ya Kilimo Suza Kizimbani 1. Indian Institute of Technology Madras Zanzibar 6. Abdul Rahman Al Sumait University 4. Kwa hiyo jumla tuna vyuo 16 na jumla ya wanafunzi 50 ambao kama nilivyoorodhesha walishiriki. Na baada ya hapo mchakato tuliunda kamati maalumu ya kuweza kusahihisha insha hizi na kuzipitia, na kamati imefanya kazi yake vizuri. Naomba niipongeze kamati kwa kufanya kazi nzuri sana. Na leo hii tumepata washindi wetu wa insha hizi, na ndio tamati ya mwaka huu ya sherehe yetu ambao tutawatambua wale walioshiriki, lakini pia tutawatambua washindi katika insha ya mwaka huu. Na niwapongeze kamati nzima, lakini ikiongozwa na mkurugenzi wa viwango, wamefanya kazi nzuri, wamezunguka hapa Zanzibar na Pemba. Lakini pia nilikuwa nawaambia sasa hivi tujaribu pia tunapoenda mbele pia tushajihishe pia kwenye skuli za sekondari na huko chini, hii elimu ya viwango iweze kushuka chini. Tumeanzia hapa juu, lakini tuangalie namna ya kuboresha, ili kama hapa waigiza wetu walivyokuwa wanasema kila mtu wa Zanzibar aongee swala la viwango, kila mtu ajue viwango na umuhimu wa viwango. Kwa hiyo tunajaribu kujishajihisha hizo sasa hivi kushuka katika shule mbalimbali hasa za sekondari.
Sisi bodi ya ZBS tukishirikiana na management, mpango wetu mkubwa ni kuwafunza vijana wetu wanaofanya kazi ZBS ili hatimaye wawe na uwezo mzuri sana wa kuangalia bidhaa zote zinazoingizwa Zanzibar zina ubora na viwango vinavyohitajika. Kama unavyowaona hao wafanyakazi wa ZBS, age average ni miaka 28, 29, wanasomesheka hao, na lengo letu ni kuwasomesha. Lakini sio kuwasomesha hawa tulionao tu, hata hawa walioko katika mashule. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi insha hizi tunazowapa ni kuwalenga na kuwatazama ufahamu wao na ZBS. Nao vile vile tunataka tuwaelekeze wa baadaye wawe ni watumishi wazuri wa ZBS.
Niwashukuru sana ndugu zangu ambao walishiriki katika insha hizi na vyuo ambavyo vimeshiriki katika insha hizi. Hii ni kuonyesha kwamba vyuo na taasisi zetu tayari vimeanza kuelewa umuhimu wa viwango. Nimefurahi zaidi kusikia vikitajwa vyuo viwili hapa, kwamba kitajwa chuo cha Karume kwamba kimetoa washiriki 6, na naamini mmoja washindi atakuwa ametoka Karume. Lakini vile vile nimefurahi kusikia chuo chengine cha biashara Chwaka kwamba nao wametoa washiriki 3.
Kwa hivyo nadhani kama tulivyoambiwa kwamba majaji wamefanya kazi yao nzuri, na kwa maana hiyo tunaamini kwamba wale ambao watatangazwa kwamba ni washindi basi kweli wana sifa za kuambiwa kwamba ni washindi. Lakini vile vile wale ambao hawatangazwa kuwa washindi leo wasivunjike moyo. Nafasi hii ipo, waendelee kujaribu mara nyingine, na hii inaweza ikawa ni sehemu ya kupata uzoefu katika mashindano haya ili mara nyingine waweze kufanya vizuri zaidi. Mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi mkuu wa ZBS, ni wakati mkurugenzi mkuu akiwasilisha pale taarifa ya kitaalamu alisema kwamba muna mpango wa kushuka chini zaidi. Hapa alikuwa amenifilisi kidogo, kwa sababu na mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ZBS haifungwi kwamba kwa sababu Ariso wamesema mashindano haya yafanyike kwa vyuo vikuu ndio lazima yafanyike kwa vyuo vikuu tu. Hapana, kuna haja ya kushuka chini katika skuli za sekondari na skuli ya primary ili kila mtu katika nchi hii aelewe masuali ya viwango, kwa sababu hili ni jukumu ambalo linamhusu kila mtu, ni jukumu ambalo linahusu maisha ya kila mtu, si mtu wa chuo kikuu tu, kwa sababu bidhaa ambazo zinazalishwa hazitumiwi na watu wa vyuo vikuu tu, zinatumiwa na kila mtu, awe wa chuo kikuu, awe wa skuli ya sekondari, awe wa skuli ya primary, awe hakusoma kabisa, bado anatumia bidhaa hizi.